Kuna vitu unatakiwa kusubiri hadi vifikie hatua fulani ndipo uombe ushauri. Ukifanya haraka kuomba ushauri, unaweza kujikuta umepewa ndoto isiyokuwa ya kwako.
Mkoi TV.
Kwanza napenda kushukuru uongozi wa EFM Radio na Mkoi TV Online kwa kunipa nafasi ya kushare na Watanzania. Kwa majina naitwa Happiness, ni mkazi wa Tabora, ni mkazi wa Kigoma, ila tunapokaa sasa hivi nakaa Tabora mjini. Mimi napenda kushare hii story ya kwangu kwa sababu mimi nimepitia wakati mgumu sana, yani katika mapito yangu yalikuwa ni magumu, hasa kwa mama yangu na mimi nikiwa kama mtoto wa kwanza. Maana kwenye familia yetu nimezaliwa watoto sita. Katika watoto sita mimi ni mtoto wa kwanza katika familia yetu. Mimi wakati ninakuwa nimekuwa nikimuona mama yangu akiwa anataabika, yani kutaabika, babangu alikuwa anampiga. Na anavyompiga mimi sijai kumuona mama analia, zaidi yeye kuimba nyimbo tenzi za rohoni, nyimbo za kuabudu. Kila akipigwa tenzi za rohoni, nyimbo za kuabudu. Mpaka mimi nikawa nafikia stage nilipochekechea hapo, nikiwa Tabora nimesomea jeshi la wokovu pale, ambao linaangaliana na soko la juu, walioko Tabora wanalijua. Mimi nikawa natoka pale nachukua baskeli, maana kule dada zetu ni baskeli. Chukua baskeli, naambia nipeleke polisi. Yule baskeli anasemaje? Sasa polisi unaenda kufanya nini? Akaambia nipeleke polisi kunalia. Nikifika akishanishusha pale polisi, mimi nikiona polisi tu na wakumbatia. Naanza kulia. Polisi wananibeba, naambia kuna nini? Mimi nalia, naambia mama anapigwa. Polisi wanachukua, wananichukua na wanakuja mpaka nyumbani. Unapajua nyumbani nawaelekeza sehemu maarufu. Wanafika wanambeba. Wanambeba baba wanampeleka kule. Hivyo hivyo. Akawa anauza viwanja, akiuza viwanja kule mama anakuja analia. Analia, anaimba, anasema mama mbona unalia? Anasema babako anauza viwanja kule. Viwanja gani? Nilichokuwa nampendea mama alikuwa ananionyesha. Mimi nachukua usafiri nakimbia pale. Mdogo nipo darasa la pili la kwanza, la pili. Nikifika pale nawazuia kujenga lakini hawataki kwa sababu wananiona mimi mdogo, wananidharau. Hivyo hivyo naenda polisi, polisi wakija pale nasema baba anajenga viwanja vyetu anauza bila sikujua. Mwisho wa siku baba anakuja pale anafokewa fokewa anaacha. Ndugu Mtanzania, yaani tumeenda hivyo mpaka nilipofika darasa la saba, babangu anaendelea kumpiga mama, mamangu ni hivyo hivyo. Mimi nikimwambia mama, baba mbona anakupiga? Si tuondoke, ananiambia kuwa uyaone. Mimi namwacha, naambia mama nikuwa niyaone manini, ananiambia magorofa ya dunia. Sasa mimi nilikuwa mtoto nilikuwa sijui. Nikawa namwacha. Mwisho wa siku baba nilipofika darasa la saba, baba akaja pale nyumbani. Akabeba mabegi. Namuuliza baba unaenda wapi? Anijibu. Nikamuuliza baba, mama, baba anaenda wapi? Mama anasema sijui. Kumbe hapo baba kashauza viwanja, tulikuwa kuna kiwanja kimoja kipo Mguruko Tabora. Kwa waliokaa Tabora wanajua. Kuna sehemu moja kule Kalunde jeshini mbele msalabani, kuna sehemu inaitwa Mguruko. Tulikuwa tuna heka 3. Baba akawa ameuza. Kauza kisirisiri, tunashtukia baba anataka kuondoka. Mama akamwacha akaondoka. Hapo mimi na wadogo zangu tayari tushakuwa na wadogo zangu wanne nyuma wanaonifuata, kingine ni kadogo kanabeba mgongoni kama mwisho. Kaingia form 1, mama akahangaika hangaika hivyo hivyo, mimi nikasoma. Sasa baba tulikuwa tunampigia simu. Baba tunaomba hela ya ada. Sasa mimi baba kumbe alikuwa ameshanichukia sana. Naomba hela ya ada, baba ananinyima. Ila mdogo wangu ananifuata akimuomba hela yoyote, anamtumia ila kwa siri. Kiukweli ndugu mwandishi, nimepitia mambo magumu sana.
Katika makuzi yangu, yani jinsi nilivyokuwa nakuwa, yani mtoto mdogo lakini nilikuwa nakuwa akili inatanuka, yani bado mdogo lakini maisha, yani akili inakuwa kabla ya umri. Baada ya hapo, ndugu mwandishi, baba alipokuwa ananinyima ada, kipindi hicho bado Magufuli hata hajaingia ile elimu bure. Ilikuwa 2015, 14. Namwambia baba naomba hela ada, nimeingia form 1 hapo form 2 sina ada. Baba ananinyima, nafukuzwa shule. Mama yangu kwa anahangaika sokoni anauza nyanya, vitunguu, ili sisi tule. Isitoshe hapo ndugu mtangazaji, baba alituacha nyumba ilikuwa imejengwa nyumba ya vyumba 9. Ila nyumba ilikuwa na bati ni vyumba 2. Kwa hiyo mvua ikinyesha hivi maji lazima yaingie ndani. Sasa mimi leo ilikuwa inaniuma sana. Alafu mimi nikiangalia mama ameshapigwa sana. Sasa mimi nikawa nawaza, namuonea huruma mama. Mimi nikawa nikitoka shule vile napita pale, nilikuwa nasoma shule ya Fundikira sekondari. Napita sokoni, kuna soko moja inaitwa soko Mkulima. Mamangu anauza ndizi kavundika. Anauza nyanya, karoti. Namwambia mama niwekee ndizi 200 kwenye sinia, navua nguo za shule, ananipa kanga, naenda kutembeza stendi. Zile ndizi 200 300 zikiisha, namletea hela mama, mimi naenda nyumbani. Ndio maisha nilikuwa. Nilivyokuwa natembeza zile ndizi, ndugu mtangazaji, nilikuwa nakutana na vishawishi vingi kwa sababu mimi kama unavyoniona nilikuwa nina mwili mkubwa kuzidi umri wangu. Umeona, ukifika pale mtu anakuita, njoo, naomba ndizi 2, huku anakuomba namba ya simu. Sasa ili uuze, ndugu mtangazaji, inabidi sasa ukubali pale, unamchenga chenga, anakupa namba, anakupa namba, unampa namba hata ya uongo ya kweli. Simu sina. Mpaka kuna stage, kuna siku nilimbaga namba ya mamangu. Umeona? Wakaona kula ndizi, kama alikuwa anataka kula ndizi 2, anakula ndizi 5, 6. Ili mradi tu mimi niuze nimpelekee mama hela. Na nilikuwa nikikaa na ndizi, nikibeba beseni la ndizi 300 saa 10 ile nimetoka shule mpaka saa 12 nimemaliza. Vishawishi ni vingi, mtu mwingine anakuambia anakutaka, mwingine anakupa hela hivi, anakuambia nakataa change hivyo, lakini nilizidi kupambana hivyo, lakini namshukuru Mungu. Niliweza kuyaepuka haya vishawishi. Baada ya hapo natoka hapo, nampelekea mama hela, nahemea, naenda nyumbani kukaa na ndugu zangu. Nachomshukuru Mungu, mama kuna wadogo zake ambao na yeye aliwaleaga. Walikuwa na kiuwezo fulani hivi. Wakamuonea huruma dada yao, wakamuomba wadogo zangu. Kuna mdogo wangu ambao alikuwa chekechea, mwingine alikuwa darasa la pili wa kiume hao, na mwingine alikuwa yupo darasa la 4. Wakachukuliwa na mamangu mdogo, alikuwa anakaa Mbeya. Wakaenda Mbeya. Ingawa walipokuwa Mbeya, ila mama anatakiwa ahudumie. Maana mamangu aliumwa pressure, pressure ikawa inashuka. Inashuka, analazwa kwa sababu ya mawazo. Ilikuwa inaniwia vigumu kwa sababu mimi ndo mtoto wa kwanza. Muda akiumwa vile pressure mimi siendi shule. Nakaa nyumbani. Kikaa nyumbani naenda zangu mjini pale, namsaidia mama kuuza nyanya pale, vitunguu, tunapata riziki. Nampelekea mama nyumbani hivyo. Nikiwa na umri wa miaka 14, 15. Umeona? Natafuta hela. Mwisho wa siku shuleni nilipofika form 2, walimu wakaanza kunisumbua ada, sikulipa. Mara tunafukuzwa, tunarudi nyumbani. Baba nikimwambia naomba ada, ananiambia sikupi ada. Wewe si una akili kama mama yako wewe. Nakumbuka kuna siku nipo shule, tunatolewa ambao hatujalipwa ada. Tunatolewa, maana hapo tushafukuzwa mara nyingi, lakini tunaenda tulipe ada. Sasa mimi wakiniambia mlete mzazi, namuonea huruma. Sasa nikisema mimi nikamlete mzazi nyumbani, naye atakayebaki anafanya biashara, tutapata hela wapi? Kwa hiyo kinachobidi mimi naenda pale, kwa sababu shule nilikuwa nasoma ni ya Fundikira, kwa watu wa Tabora wanajua ilipo. Kwa hiyo mimi naenda pale namtafuta mtu yoyote, naomba nisaidie kuwa kama mzazi wangu, nenda kaongee pale, mimi ada nitalipa. Sema natafuta hela, maisha magumu, sema hivi na hivi na hivi.
Kwa sababu tu nilikuwa naogopa mama kumtoa pale mezani pale. Asipofuza, asipofanya biashara na biashara ni asubuhi, atakosa hela ya kula. Na wadogo zangu pia atakosa ada. Umeona? Nachukua naenda pale wananielewa, lakini mwisho wa siku tulitolewa pale, tulichapwa sana. Nakumbuka siku nilichapwa mpaka mkono ukavimba. Nilivyovimba pale nililia sana. Nikaenda kwa mama, tulivyofukuzwa nikaenda kwa mama. Kama kawaida yangu nachukua ndizi naenda kutembeza. Lakini siku hiyo mama aliona nina hasira. Alafu nilipofika tu pale sokoni nikaanza kulia. Kaambia unalilia nini? Nikamuelezea. Nikamuonesha na mkono. Nikamwambia mama, mimi nimechoka, kila siku naenda nafukuzwa shule kwa sababu ya ada. Umeona? Nimechoka mimi, kila siku nafukuzwa shule na kwa sababu ya ada. Nikamwambia mimi nitafanya, acha tu niendelee kutembeza ndizi. Tuwasomeshe wadogo zetu, wadogo zangu. Kwa sababu gani hawa watoto watakuja kunisaidia labda baadaye atakayenikumbuka. Maana wewe mwenyewe huna msaada, hapo ukiwaza kidogo pressure. Mamangu akaanza kulia. Akalia, nikambembeleza, lakini mamangu alikubali, aliridhika, ila hakuridhika, akaniambia tu mwanangu nenda shule. Mimi nikamwambia mama naenda shule, mimi nafukuzwa. Kila nikienda nafukuzwa. Baba hataki kutoa ada ya shule. Nakumbuka baba kuna siku alikuja Tabora. Lakini hakufika nyumbani, akafika kwa mtu. Mara mimi nilivyosikia ipo kwa mtu pale kwa jirani, nikabidi niende. Nikamwambia baba, mimi naomba ada ya shule. Alichonijibu, ndugu mtangazaji, unajua kuna wazazi ambao wanasababisha watoto kuingia kwenye makundi mabovu.
Pole dada, pole, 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 jikaze.
Aliniambia sikusomeshi wewe, sikusomeshi, una akili kama mama yako. Yaani wewe mama yako akiambia hichi ni kizibo cha soda, anasema cha maji poa, wakati huko nakiona kizibo cha soda. Alikuwa anamaanisha kuwa mimi namsaidia sana mama. Kipindi kile anapigwa, mimi naenda polisi, anauza viwanja, mimi naenda namnyang'anya hati. Akawa ananichukia kiasi hicho. Akasema mimi nitamsomesha mwanangu Naomi ambaye ni mdogo wangu anayenifuata. Mimi hawezi kunisomesha. Sikusomeshi wewe. Ndugu mtangazaji, niliondoka nimeweka mikono kichwani. Nilienda nalia barabara nzima mpaka kwa mama. Maana mama hakujua ninaenda wapi. Maana muda huo nimekuja kuchukuliwa pale, aliambia tu njoo huku, naitwa huku. Mama hakujua kama naitwa na baba. Nilifika pale nalia, mama akasema unalilia nini? Nikamwambia baba akataa kunisomesha. Akaniambia hivi na hivi. Mama kunyanyuka kumfuata ukuta ameshaondoka. Niliacha shule. Sio kama nilikuwa sina akili darasani, lakini nilikuwa nazo, lakini ibidi niache tu shule. Nikawa namsaidia mama sokoni. Kuna siku kuna baba mmoja alikuwa ni mteja wa mama. Akaniambia mbona naendi shule, mama akamhadisia. Akanipeleka kufanya kazi ya mzabuni Msangi kule jeshini. Nakumbuka jeshini tulikuwa tunalipwa 80,000 kwa mwezi. Nilikuwa nafanya kazi, nikipata hela nampelekea mama. Naambia mama katika 80,000 naomba shilingi 10,000 tu ya mafuta. Nikamwambia hiyo nyingine mama weka hela tupige bati. Maana nyumba ilikuwa haina bati, haina umeme, wala hatuna maji. Nikabaki mdogo wangu yule alobaki ndo anasoma na wale wengine ambao walikuwa wameenda Mbeya. Nikamwambia mama mimi acha nitafute hela na utafute hela tuwasomeshe hawa wadogo. Nikawa nimeacha shule nikiwa naingia form 3. Nimefanya hivyo hivyo kazi, nikatoka pale nikahamishiwa Milambo. ZMH pale nimefanya kazi. Baada ya hapo nikawa natamani sana kuingia jeshini. 2000 kwanza nashukuru Mungu Zile hela nilizokuwa nampa mama, mama aliweka bati, akaweka milango, akaweka umeme na maji. Baada hapo mama akawa ameweka wapangaji. Lakini baba alivyoona vile akawa anakuja anataka kodi ya nyumba. Anampiga mama. Sasa anampiga mama, mimi nikiwa sipo. Wapangaji wanakuita. Nikija pale namwamua baba. Baba anasema anataka kodi ya nyumba. Yaani ilichobidi mimi niliongea kwa hasira. Nikamwambia baba, si una kwenu? Kwenu wapi? Kigoma. Mama, kwenu wapi? Kigoma. Mimi hapa ni kwetu. Naombeni hizo hati ya nyumba. Baba akawa anang'ang'ania. Hapa hichi kiwanja ni cha kwangu. Mama anasema hii nyumba ni ya kwangu. Hichi kiwanja ni cha kwangu, hii nyumba ni ya kwangu. Baba anamwambia mama, toa nyumba yako niachie kiwanja changu. Umeona? Yaani walikuwa wananivuruga mpaka mwisho wa siku na mimi nikaumwa pressure. Pressure ikawa inashuka. Umeona? Kipindi nafanya kazi jeshini kule Msange, kutokana na vishawishi nilibebaga ujauzito. Ila sio ya askari, ni raia tu. Nikalea, nikaja nikajifungua mtoto wa kiume nikiwa nyumbani pale pale. Mwisho wa siku nikawa nimekaa pale pale nyumbani, nafanya vibarua, nakuwa fundi, kibarua wa fundi. Nachanganya zege, mwanangu namweka pale, maisha yanaenda, napata riziki, napeleka nyumbani, tunakula na mama. Wengine tunatumia madogo huko walioko Mbeya, maisha yanaenda. Mtoto wangu alivyokuwa kuwa ndo nikaenda jeshini kule nikufanya kazi Milambo. Nafasi za jeshi zikatoka kwa sababu nilikuwa napenda jeshi sana. Nikaandika barua hapa, kapeleka Tabora mjini, nyingine nikapeleka Kaliua. Nashukuru Kaliua walinijibu, natakiwa kwenda kwenye usaili, nikafanya usaili, nikapangiwa nikaanza mafunzo katika kikosi cha jeshi cha 832 hapo Ruvu. Niliripoti 2019 operesheni Makao kujitolea. Nimepiga kozi nikamaliza, nimekaa service. 2021 tulikuja kuchukuliwa service girl, yani wasichana watupu wale. Tukapige kwa paredi ya miaka 61 ya uhuru. Na mimi nilikuwemo, tulienda tukapiga paredi ya miaka 61 ya uhuru hapo Uwanja wa Mkapa, tumepiga lieso mpaka siku ya maadhimisho, na mimi nilikuwemo. Tulipiga paredi ya miaka 61 maonyesho hiyo. Baada hapo kuna baadhi ya watu wakachaguliwa wakaenda kupiga paredi ya Muungano Zanzibar. Tukarudi. Nilipotoka hapo nikahamishiwa Mbeya 844. Lakini nilipata sana fursa za kazi. Lakini kutokana nilikuwa sina cheti cha form 4. Yaani nilikuwa na sifa zote lakini cheti cha form 4 sina. Nilikosa nafasi za kazi kwa sababu polisi walikuwa wananihitaji niende, nikienda pale sina cheti, vyote vigezo ninavyo. Lakini ndio maana nimekuja kuongea hili kwa sababu wazazi wanatukosesha vitu vingi. Laiti hapa babangu angenisomesha, ningekuwa na hata na cheti cha form 4 nisingekuwa hapa. Sasa ningekuwa sehemu nyingine. Nilikuwa nikikosa nafasi kama hizo waga nalia. Kuna siku nilimpigia baba, nikamwambia baba ndo anasababisha mimi nikose kazi kwa sababu alikataa kunisomesha. Lakini mama nilikuwa nikimwambia ananitia moyo tu. Ananiambia maliza upate hata cheti urudi. Kweli nimekaa tukamaliza 2023 mwezi wa 10 ule, tukarudi nyumbani, tukapewa vyeti turudi nyumbani. Ndugu mtazamaji, mtangazaji, maisha ukitoka jeshini ukarudi uraiani Alafu hujaajiriwa chochote, umepewa hela nauli tu. Unakuta wenzako wameshapiga hatua, wewe ndo kwanza hujui unaanza wapi, unaishia wapi. Nilikuwa nashinda ndani nalia. Nilikuwa nashinda ndani nalia, najifungia. Mamangu vile mlokole, yaani anakaa ananiombea, anapiga goti, ananiombea, lakini mimi nilikuwa naumia. Nilikuwa naumia sana. Isitoshe mimi nilikuwa nakaa pale karibu na sehemu ambao wanakimbia watu na nakimbia wale ambao wametoka kupiga kozi wanaitwa level 3. Na waona wenzangu wale na nawajua wanapita wamevaa combat. Nilikuwa naumia sana. Nilikuwa nashinda ndani nalia. Nilichukua muda mgumu sana kuja kuzoea. Lakini yote hayo nilikuwa nalia. Singekuwa baba mimi saizi ningekuwa niko mbali. Umeona? Nimekaa nikawa namsaidia mamangu tena hivyo hivyo. Umeona? Mimi nikaa namsaidia mama. Lakini baba nilivyokuwa namlaumu akawa ananiambia hawezi kunisaidia mimi, anamsaidia mdogo wangu, mimi siwezi kumsaidia, maana alikuwa ananichukia sana. Mimi nilichomjibu baba, baba fainali uzeeni. Huwezi kujua nani atakaye kulea. Unayedhani anayetakiwa kuja kukulea, kumbe hatakulea. Naweza kuja nikakukulea mimi. Maana sio babangu tu. Najua kuna baba wengi wanafikiri wanapenda kubagua watoto. Huyu anampenda, huyu anamwacha. Huwezi jua mbeleni watoto kuna wengine huwa wanabadilika. Unamuona mwema, kumbe sio mwema. Huwezi jua nani atakaye kuja kukulea baadaye. Ndio, naona kuna wakati baba anapenda kusema mtoto wa kike yeye ni wa kuolewa tu, hana faida yoyote. Hata hivyo nakumbuka ndugu mtangazaji, nyuma kipindi alivyokuwa anampiga mama, nimesahau kusema. Kuna shangazi zangu aliandika barua kubwa akamwandikia mama, akamwambia anajaza choo, anazaa tu watoto wa kike hawana faida. Sisi hatuna faida. Amjazia tu choo kaka yake atoke. Ndipo nilipogundua pande mwingine mama alikuwa anapigwa kwa sababu alikuwa sisi tuna watoto wa kike tu tumezaliwa kwa mfululizo wa watoto watatu. Umeona, mpaka wakamtafutia na mwanamke mwingine. Mungu vile si Athumani, wanawake wa nje wote wakazaa watoto wa kike. Umeona? Lakini mama watoto wadogo zangu wa mwisho walizaliwa watoto wa kiume. Kwa hiyo ndio maana alikuwa hapendi kusomesha, anasema sikusomeshi wewe una akili kama mama yako. Yaani mimi mtoto wa kike sina faida. Umeona? Hata siku ya msiba akifa sisi tunaenda kumweka kaburini. Kwa hiyo kama kuna baba wa aina hiyo, msipende kufanya hivyo, kwa sababu hamjui hatima yako, haujui kesho yako. Umzaniaye ndiye kumbe siye. Basi nilipotoka hapo nikamwambia mama ngoja niende nikaombe Suma, nitoke hapa Tabora niende nikatafute Suma. Nikaenda Mwanza. Nilivyoenda Mwanza pale Boali nikatafuta Suma. Nashukuru Mungu alinikubalia, nikawa nafanya kazi, wakanipangia eneo moja inaitwa Kemondo, kuna branch moja pale benki kuu. Nikawa nafanya kazi pale. Kazi namtumia hela mama yangu kama miezi 4. Siku yenyewe nipo Lindo, nikapigiwa simu. Naambiwa baba yako huku hali mbaya, muda wote anaweza kufa. Maana yake haongei, hasemi, hatembei, kila kitu ni hapa hapa kaparalyze. Tena ananipigia simu mdogo wangu huku analia, mdogo wangu ananifuata mara ya pili. Umeona? Huko nyumbani nimemwacha mama na mdogo wangu yule mwingine. Umeona? Yeye ilibidi aolewe, ingawa alikuwa ni mdogo, akawa ameolewa kwa sababu ya maisha ya nyumbani. Ila yeye nashukuru Mungu aliolewa na askari. Askari kwa akawa anamsomesha huko amekaa naye. Umeona? Akapiga simu. Alipopiga simu kwa mama, mama yangu ni mlokole. Ni mlokole sana. Aliposikia mume wake anaumwa akasema huyu ni mume wangu. Hata siku ya mwisho ya hukumu mimi ndo nitasimama naye yeye, hatasimama na yule. Ikabidi atoke pale aende kanisani kwenye maombi kwanza na mdogo wangu. Wakamuombea, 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 wakachukua nauli.
Wakapanda, akaondoka na shemeji yangu ambao ni mume wa mdogo wangu. Akaondoka. Wakaenda mpaka huko Mpanda, wakamchukua baba. Akamkuta baba kule ana hali mbaya, haongei, haoni. Yani yeye kama yani kaparalyze, yani sijui nisemaje wanavyosema wao. Mama akafika pale kwanza maombi, maombi, maombi kama kawaida, mama yangu anakesha anasali. Baba umefanyaje? Hamna, yani haelewi, yani haongei. Akitaka kwenda uani anapata likifafa, anaanguka, anajisaidia hapa hapa. Ikabidi mama amchukue mume wake. Na huko alikuwa anakaa na bi mdogo. Akamchukua mume wake akamleta nyumbani. Akamfikisha nyumbani pale, kwa sababu mdogo wangu alikuwa ameshaolewa. Akamchukua mama akampeleka hospitali, hospitali moja ya Milambo. Akampeleka Milambo pale, wanampima hana ugonjwa. Check up zote hana ugonjwa. Umeona, mama ikabidi aanze kusali, kusali, kusali. Ndio kidogo akaanza kuongea, kichwa, kichwa, kichwa kinamuuma. Ikabidi wampe rufaa kwenda Bugando. Mimi nikiwa kule kule kazini nikapewa taarifa baba yako anakuja Bugando, natakiwa umpokee. Sasa ikabidi pale niombe ruhusa. Nimeomba ruhusa pale, supervisor pale akawa mgumu, hataki kunipa ruhusa. Ikabidi nikaongea na wenzangu pale, nikaomba mtu anishikie shift, akakubali. Nikamsubiri baba mpaka Bugando alivyokuja. Atembei, yani anatembelea kwenye machela yale. Tukampeleka pale tukampima, akaambiwa aingie kwenye skani. Akapewa taarifa kuja kwenye skani. Umeona? Akaingia kwenye skani, ikaonekana kichwa kimegandia damu. Umeona? Damu zimeganda kwenye kichwa, natakiwa afanye operation. Umeona? Kaja mdogo wangu. Mdogo wangu naye yule ana mtoto mdogo. Mamangu naye ana pressure, ile pressure food chakula anabagua. Hataki, kuna vyakula ambavyo hatakiwi kula. Umeona? Mama tukamwambia abaki atafute hela. Yeye atafute hela atutumie sisi huko. Umeona? Mimi nikawa naomba ruhusa kule wananinyima kule nani kazini. Nikaomba naomba basi mnanipa shift ya jioni. Supervisor anakataa, nikaongea na wale wenzangu akakubali, nikawa naingia jioni. Jioni yenyewe inatakiwa nikapokee kituo saa 11, saa 10, saa 11 nianze lindo. Naenda kupokea saa 12 kwa sababu tu ya shida. Alafu kutoka natoka saa 11 ili niwahi kule. Kwa sababu mimi siwezi kuruhusiwa kulala na baba. Ila mchana niwe namhudumia kwa sababu baba haoni, kumsaidia kumpeleka mpaka uani pale namshikiza. Lakini nilisahau yote, ndugu mtangazaji. Nilisahau manake niliapaga kwa sababu baba alivyonifanyaga vile, nikasema mimi baba sitaki kumsemesha wala sitakuja kumsaidia. Lakini nilisahau yote. Nikaona yule ni mzazi wangu, damu ni nzito kuliko maji. Ikabidi niache, nisahau kama alikataa kunisomesha, nikasahau yote aliyofanya. Ikabidi nimsaidie. Ikabidi mdogo wangu sasa anatakiwa kuondoka aende kwa mtoto wake, maana mtoto wake alikuwa bado ananyonya. Umeona? Tumekaa baba kalaza pale, kichwa kianza kumuuma, utamuonea huruma. Mimi nakaa naye pale namsaidia, nikimpeleka msaidia kumpeleka mpaka uani pale. Namuonyesha tu choo cha hapa hivi, namfungia, akitaka kutoka ndo ananiita, namsaidia, namtoa, nampeleka wodini. Ndio ilikuwa hivyo. Usiku kuna baba mmoja namshukuru sana, alikuwa anaitwa Mwita. Yeye alikuwa anaumwa mguu. Alipataga ajali, kile kidonda kilikuwa hakiponi. Nikawa namwachia usiku anisaidie kumwangalia baba. Mimi asubuhi nakuja asubuhi mapema. Ikafikia tarehe ambayo alifanyiwa, aliambiwa akafanyiwa operation. Sasa inatakiwa tusaini, maana operation ilikuwa ni kubwa, kupasuliwa kichwa. Sasa mimi nikawa naogopa. Nilikuwa naogopa sana, ilikuwa ni mwaka juzi. Mwaka juzi 2023, mwaka jana. Ilikuwa mwaka jana. Nikawa mimi naogopa. Maana operation kichwa. Maana mwenyewe nikaangalia kichwa changu nikawaza, sasa hii operation ya kichwa wanapasua wapi?
Nikaogopa, nikasema babangu anakufa. Nikampigia simu mama aje atie saini. Mama anaumwa. Umeona? Haya, nikamuita yule bi mdogo wa kule, bi mdogo hataki. Ikabidi nimfokee sana yule bi mdogo wa kule. Maana mamangu anaumwa. Yeye hataki kuja huku. Mimi ndo nikae namuunguza babangu. Akitaka kwenda uani mimi ndo nimpeleke. Akitaka kuvaa nguo nimvishe mimi. Wakati wanawake wapo, haya mamangu anaumwa yule. Ikabidi nimfokee. So si akashika simu na baba yake. Baba yake naye nilimfokea sana kwa sababu nilikuwa na hasira. Kwa sababu babangu kipindi ana hela wanampenda. Anaumwa wakawa wamemtupa. Umeona? Ikabidi mama ndo aje. Mama akatia tu saini, akasubiri tu operation ilivyoingia. Tukawa tunaomba Mungu hapo, mamangu ni mlokole, wodi nzima anatembea kwa anasali tu. Anasali tu. Ikabidi tumkalishe kwanza. Baba kidogo tunamwona baba ametoka kalala. Kule mama oxygen amewekwa mle wodini. Akafika akamweka tu, hatukuruhusiwa kuingia, ila mimi niliingia kumshika tu mkono ili akizinduka asije akajinyofua vile oxygen. Nimekaa, namshukuru Mungu, baba alizinduka, akamtolea oxygen, akawa amepasuliwa kichwa. Picha ninazo kwenye simu, nilimpiga picha mzee. Umeona? Kwa tumekaa hapo. Tumekaa, ila sasa kazini kule wakawa wananitoa utoro sasa. Naambiwa niende nikaandike maelezo, naambia babangu anaumwa. Hawanielewi. Mpaka nawaleta naambia jamani babangu huyu hapa anaumwa, anahitaji msaada, mimi ndo natakiwa nimsaidie, mdogo wangu amerudi, ana mtoto mdogo na mimi ndo mkubwa. Wakawa wanazingua. Nikaenda nikaandika maelezo kule Boali nikawapa. Lakini nikawa hivyo hivyo naambia jamani, naombeni tu mimi naingia usiku. Wenzangu wanakubali ila supervisor hataki. Anasema kule Sameja, kwa wale wanaojua waliopita majeshi, Sameja anazingua. Nikamwambia basi mimi siwezi kuendelea na kazi kuiti nifanye kazi babangu aumwe, babangu anaumwa. Hata niliwaambia pale pale mbele ya baba. Nikamwambia mimi siwezi kumwacha baba anaumwa hivi nije kazini. Nyie kabisa mnamuona babangu anaumwa hapa, halafu mimi nije kazini. Sasa ustaarabu akasema huwezi kupewa ruhusa kwa sababu hujafikisha miezi 6. Ndio kwanza na mwezi wa 4 hapo. Ungekuwa na miezi 6 ungepewa ruhusa. Nikasema sasa nyinyi mnamuona baba anaumwa, mimi nitaondokaje? Umeona? Mimi basi hiyo kazi basi bora tu niiache basi, kama mnanifukuza nifukuzeni, mimi siwezi kuja kazini. Babangu akaniangalia, hakuamini kwanza kama naweza nikaacha kazi kwa sababu yake, kwa mambo aliyofanya. Kaniangalia, nikakaa namuuguza babangu pale, akawa nafuu sasa, anaanza kutembea. Sasa kwenye kutembea vile akawa haoni, ikabidi tuingie kwa daktari wa macho. Kakawa daktari wa macho, kapewa miwani, kakaa pale miezi 3 pale tukaruhusiwa. Ila akaambiwa akae wiki 2 arudi. Tukawa tumeenda Tabora, kakaa wiki 2. Mungu vile mwema, kwanza watu hawakuamini kama amerudi. Mungu mwema, hata wiki 2 hazijapita akawa anaona vizuri. Siku anarudi, karudi kashaona. Baadaye akaambiwa amepona. Kwa hiyo mimi nikawa nimeacha hivyo kazi. Kwa hiyo mimi nikasema hapa nifanyeje na nina cheti? Ikabidi nitafute shule sasa nisome. Nisome kama QT. Hiyo mwaka jana nikatafuta nani form pale taasisi. Kwa wanaokaa Tabora najua shule ya taasisi ya elimu watu wazima, nikachukua form namba 7. Nikawa nasoma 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 hivyo hivyo huku natafuta hela. Mamangu akaendelea hivyo hivyo. Ila babangu mimi alirudi tena kule kwa yule bi mdogo. Mamangu yeye ni mlokole sana, wala kujali. Yeye akapiga magoti akashukuru Mungu tu mume wake amepona. Akamwambia huko, akamwombea huko aliko, anaomba amlinde, kasali sana namsikia mama. Akalizika, akaendelea kufanya biashara zake. Umeona?
Mimi nikawa nasoma sasa vile, mwisho wa siku pale ada ikawa inanisumbua, ila nashukuru Mungu nilikuwa nishaji connect, nishaji nini sajili kufanya mtihani wa form 2 ili mwakani nifanye wa form 4. Ikabidi nije huku kwa mjomba, nikaja nikafanya kazi, mjomba akaniita, maanake mimi kule nilikuwa naishi nawaza sana. Mama akamshirikisha mjomba huyo ambaye ni kaka yake, tuseme ni kaka yake, akaongea naye akaambia aje huku ili apunguze mawazo, maisha sio kuajiriwa tu. Kuna watu wanajiajiri lakini wanaishi maisha mazuri kuliko walioajiriwa. Aje huku. Hivyo nikabidi nije. Nikaja hapo, akaja akasema nakukabidhi duka. Ndugu mtangazaji, mimi kiukweli sikufikiria kama nitakuja niishi maisha haya. Yaani sasa hizi mimi nilikuwa nishajua. Sasa hivi mama yangu angekuwa nishamtoa sokoni humo kuuza nyanya nyanya. Maana yake mama yangu ni anafanya unesi. Nilikuwa nishamtoa hapo nikamfungulia hata duka la dawa kule, anafanya kazi hata duka la dawa. Yaani sasa hizi ningekuwa sina maisha ya kuhangaika kama hivi. Yaani basi tu. Hivyo nilivyokuja hapa kwa mjomba nikakuta na kigrocery. Akanikabidhi grocery. Niliumia. Mimi kazi ambayo nilikuwa nataka na naipenda, kufungua silaha, kufunga silaha, kulinda nchi yangu, kulinda raia, usalama wa nchi yangu. Yaani hiyo kazi ndio nilikuwa naipenda na ninaipenda mpaka leo. Yaani naipenda kazi ya majeshi, naipenda. Yaani sio kazi tu, yaani majeshi naipenda, yaani majeshi napenda. Sio siri. Sikuja kuwaza kama ningekuwa nafungua visoda vile. Kwani nilikuwa nikifika pale da, nikakabidhiwa hilo duka kwanza. Tukafunga hesabu vizuri. Akaniambia nitakuwa nakulipaje. Sasa mimi kazi ya ndugu lawama, nilikuwa nishajua ni lawama. Nikasema mimi mjomba usinilipe chochote. Wewe tu fanya nifanye kazi afu jua tu wewe utanisaidiaje na mimi nijitegemee. Mimi sitaki kulipwa. Akasema haya. Nikawa nimekaa pale. Lakini pale unakuta walevi wengine dharau. Mwingine dada na shilingi 10,000 sijui na shilingi 20,000 twende. Yaani mtu anakuona kama nani unajiuza mpaka anasema maskini mimi. Yaani kuhangaika jeshini kote miaka 3 mtu anakuja kuniona kama vile mikahaba hapa. Nilikuwa nakasirika sana. Nilikuwa nakasirika sana. Aya, nimekaa kula ikawa shida. Shangazi yangu mimi nilikuwa naambiwa na roho mbaya tu. Nilikuwa siamini. Akawa chakula hanipi. Muda mwingine na shida na njaa. Umeona? Mwisho wa siku anti akaja kuniambia hanipendi, akawa anaongea kwa watu. Nikaja nikamwambia mjomba hivyo, mjomba akaniambia ndo maisha yangu yanaishi hapa. Ati ningekwambia kama maisha yanaishi hapa ni hivi na hivi na hivi kwa mshangazi yako ningesema mimi muongo, bora umejionea mwenyewe. Nikamwambia haya mjomba usijali, maana mimi maisha magumu nishazoea, nishapitia maisha magumu kuzidi haya. Akasema haya, mimi nimekaa nafanya biashara, umeona. Mwisho wa siku nashukuru Mungu kule wakaniambia, nikaona message wananiambia shuleni jiandae kufanya mtihani wa form 2 wa moko wa nani wa mwisho. Kwa sababu form 2 nikikumbuka kipindi kile nilikuwa nishaisoma, ilikuwa hainipi shida. Umeona, nikamwambia mjomba, mimi natakiwa nikafanya mtihani form 2. Mimi hapa nafanya kazi, hatujagombana na mjomba. Umeona? Wala hujatukanana. Umeona? Ndugu mtangazaji, hatujawahi kugombana na mjomba. Sema tu ile kazi ina changamoto. Manake pale mtu anavyokuja kunywa ana akili timamu. Ukishampa vile vilevi, wewe ndio umemharibu akili vilevi. Ukienda kumhudumia hapo mara amekushika kiuno, mara amekukumbatia, mimi kitu kilikuwa kinanikera sana. Kinanikera sana, ndio maana muda mwingine yani nilikuwa napata sana nagombana nao. Umeona? Haya, ukienda umevaa pale baibui kwenye kuuza utauza nini? Unatakiwa uvae nguo za kumshawishi mteja aendelee kunywa. Kwa hiyo ndio unajikuta unavaa vinguo vifupi. Umeona? Haya, mteja mwingine anataka mcheze mziki, unatakiwa ujichetue akili ucheze mziki. Usipojichetua hivyo upati biashara.
Kwa hiyo changamoto ilikuwa inaniumiza sana. Sema ndo basi, nitafanyeje? Umeona? Haya, ukikaa hivi unapigiwa simu na rafiki zako, nataka umeshaajiriwa. Na mimi nikiwaza nafanya ile kazi. Ndio naambia acheni tu. Mimi nipo nauza baa, aisee rafiki yangu, yaani kuhangaika kote jeshini miaka 3 unakuja kuuza baa unafungua visoda. Naambia acheni, ilikuwa inaniumiza sana. Umeona? Mwisho wa siku nimekaa hivyo, nikaja nikamwomba mjomba namba nikafanya mtihani. Fanya mtihani nikasalimie huko na mtoto wangu yupo huko, nikamsalimie. Umeona? Nikasalimia akasema sawa. Mjomba akanikubali akanipa hapo, ndo nikamwomba siku hiyo ndo nimuomba hela. Nikamwambia naomba wake daa tu Tabora nauli ni kubwa. Umeona? Afu nikasema nataka niende kwa baba. Nikamsalimia, nitoke kwa baba Tabora mpaka Mpanda tena nauli akanipa, nikaomba laki akanipa 120,000. Nikaondoka. Nilipofika nyumbani nimekaa siku ya kwanza, nikasikia mjomba tena anampa lawama mama. Mwana wepi huku ipo hivi. Ipo hivi na hivi, malawama, mara ananiaibisha, mara nini akachukua hela. Sasa nikamwambia mama, mimi mbona ningekuwa nachukua hela, mimi mwenyewe unanijua. Mimi nikiwa nachukua hela hapa, nikiwa na hela, lazima nikutumie wewe. Wewe mwenyewe unajua nishawahi kukutumia hela. Lawama zikawa nyingi, nyingi, lawama nyingi. Nikawa napewa lawama zingine ambazo za kwangu. Naambia mimi sikuja kufanya kazi, kwanza nilikuwa namchukulia hela zake. Nilikuwa nafuata wanaume. Wakati hapo ndugu mtangazaji, mimi sijawahi kutoka pale kwa mjomba dukani eti naenda sehemu fulani. Zaidi ya Jumapili, ambapo sio kila siku. Jumapili nataka kanisani narudi. Sina kusema eti leo naenda klabu hii, klabu hii mimi hapa Dar es Salaam. Na waijua ni Bunju Kawe. Lakini uniambie sijui naenda sijui wapi, sijui huko, sijui mimi sivijui. Kwanza nilikuwa sina tabia ya kutoka. Mi busy na kazi, lakini lawama zilikuwa zinakuja nyingi sana. Simtaki huyo, sitaki aje dukani kwangu. Nikamwambia mama, mimi sijamfanyia chochote, wewe mwenyewe unanijua, sijafanya chochote. Ningekuwa nimefanya kitu mimi ningekwambia mama, mimi nakuogopa. Maana akana mama anaambiwa, anadanga. Sasa mama yangu ni mlokole. Hata yeye kudanga yenyewe hajui. Akaniambia sasa mbona wangu wako anasema unadanga, kudanga ndo nini? Nikamwambia kudanga yani kubadilisha wanaume. Mimi sijaifanya hivyo. Akaambia sasa wangu wako hakutaki. Nikasema sasa mimi nitafanyaje? Manake huku da nilikuwa nimeacha begi langu la nguo na vyeti vyangu vya jeshi vya JKT. Alafu vitu na vyeti vyangu vingine vya shule. Na hivyo vitu nilikuwa ni vya muhimu sana. Nikamwambia mimi mama nitarudi. Nikirudi kule nitaenda kutafuta maisha, nitafanya, maana nimeshakuwa mkubwa. Na wadogo zangu wananitegemea bado wewe. Nikafanye kazi tu, hata kama hanitaki dukani kwake, ila nitafikia kwake, nitaenda kutafuta kazi nyingine. Umeona? Akasema haya, nikamwambia mama labda leo kalewa huyu mjomba. Tusubiri tukae siku tatu tena tumsikilize anaongeaje. Tukakaa tena siku hizo akaongea yale yale. Nikamwambia mama kama si poa, ngoja mimi nimalize nifanye mtihani. Nikimaliza kufanya mtihani mimi nitaondoka. Kwa hiyo kweli mtihani ulipokuja mimi nikaenda nikafanya mtihani. Baada ya kufanya mtihani nikaondoka. Nikarudi huku. Niliporudi huku mtangazaji, nilifikia kwa mjomba. Maana nguo zangu zilikuwa zinakaa kwenye nyumba ya huku, nyingine ya kwake ambapo anakaa mtoto wake na mke wake, kwa sababu kule napolala mnaga kufuli. Nikafikia pale, alikuwa hayupo, alikuwa ametoka, alivyorudi nikafika pale nikamsalimia vizuri tu. Shikamoo mjomba, shikamoo mjomba. Mwingine alikuwepo na wateja pale, nikasalimia, wakaniwao karibu, nikasema asante. Mimi sikuwa na shobo na lile duka kwa sababu ile duka alikuwa amenifukuza. Nikasema sawa, ngoja mimi niendelee na mambo yangu. Nikaenda kule kwa wifi, nikaoga, nikabadilisha nguo, nikawa naishi hivyo hivyo, natafuta kazi ya kufanya. Sasa mimi nimekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikapewa taarifa kule, mdogo wangu akanipigia simu ambayo yuko Tegeta. Akaniambia mama amekwambia kitu? Nikamwambia hajaniambia chochote.
Mama anaumwa. Kwa kweli kuumwa kwa mama nilikuwa najua kwa sababu alishaifanya operation. Aitwaga uvimbe ubavu mmoja, kizazi kilitolewa na appendix. Kipindi nipo JKT nakumbuka. Alitolewaga, alikuwa anaumwa. Mimi nikatoka nikaenda pale kwa mama, nikamuomba ruhusa, nikamuuguza uguza, nikarudi. Baba alikuwa hana hata muda, alikuwa yupo huko kwake. Sasa mimi nikajua ni kuumwa kule kule, akaniambia hamna, ule ubavu unamuuma, ameenda kufanyiwa X-ray, anaumwa figo. Ila mama akaniambia nisikwambie kwa sababu ananijua mimi. Nikipewa taarifa mbaya kwa mama waga nabaa sana. Kwa hiyo unatakiwa uende nyumbani ukamwangalie, ukamsaidia, maana sasa hata kubeba ndoo ndogo haiwezi. Na pale sokoni anamsaidia mama mdogo, mama mdogo naye ana familia yake. Kwanza saizi masika anataka aende shamba. Unaona? Sasa hapo siku hiyo ndo nilikuwa natakiwa sasa kesho yake nikatafute kazi, niende kwenye hiyo kazi ambayo nilikuwa nataka. Nikabembeleze hata mlalakuwa kule wanirudishe kazini. Kwa sababu ya nishai kufanya kazi Suma kule, patikula zangu zinakuwepo. Nikabembeleze kule mlalakuwa wanirudishe hata kazini. Sasa nafika asubuhi kwa Jumanne hiyo asubuhi. Naenda kubadilisha nguo kwa wifi, ananiambia kakako kaja hapa kafokewa sana na mjomba wako. Kasema uondoke. Kwanza nilishiwa pozi. Hapo nina taarifa za mama kuumwa, bado nafukuzwa. Akasema uondoke, hakutaki, yani hataki. Akasema tusipokutoa na yeye hapa atafukuzwa, ataweka mlango. Sasa yeye anawaza akifukuzwa yeye na hii familia yake ataenda wapi? Kwa hiyo akasema utoke, uondoke. Ukiwa mbishi atatoa nguo zako azitupe nje. Nilikaa niliwaza sana. Kwa hiyo wifi akasema hivi, kwa hiyo kaka yako akasema wewe ndio unamkaribisha hapa, kwa hiyo mwambie aondoke. Kwa hiyo kaka mwenyewe akashindwa mimi kuniambia, mtoto wa mjomba. Ikabidi mimi kuliko nitupiwe vitu vyangu, nikatoa, nikakunja nguo pale, nikaviweka nje. Nikawa natafuta sasa sehemu ya kukaa. Maana kanifukuza mjomba wangu mwingine anakaa kwake. Akasema hata nikienda kwa mjomba wangu ndo yale yale nipo kwake. Itakuwa ni shida. Umeona? Na mimi hapa ndugu zangu wengine waposongea, nikaona hapa ngoja nitafute tu hela kwa sababu imeshashindikana kutafuta kazi, nirudi tu nyumbani. Maana maisha ya daa bila kazi ndio leo unashangaa unakuwa kahaba. Maana ilipofika usiku siku hiyo nilihangaika sana begi langu. Umeona? Ilikuwa usiku. Nilikutana na mjomba mwingine, akaniambia unaenda wapi? Nikamwambia mimi nimefukuzwa na kaka yako. Kwa hiyo unaishi wapi? Nikaenda kukaa wapi? Nikasema mimi sielewi naenda wapi. Kwa hiyo nikahangaika pale, niliwaza mambo mengi. Niliwaza hata ningekuwa na mwanaume ningeenda kulala kwa mabwana kule. Lakini siku hiyo nilihangaika. Nilienda kuweka kibegi kwenye kinani baki moja hivi. Nikalala. Siku ikapita. Siku inayofuata nilikutana na dada mmoja niko na begi. Akaniambia unaenda wapi? Maana miongoni mwa wateja wangu. Akaambia mimi hapa hata sielewi naenda wapi. Akaambia nakuonea huruma, nikuulize kitu. Nikamwambia eh. Kwani unaweza kudanga? Nikamwangalia yule dada. Unaweza kudanga? Akaambia mimi kudanga siwezi. Sasa utaishije? Sasa baada ya kuniuliza, niuliza mimi naweza kudanga? Kwani nilimwangalia yule dada kwanza. Nikajifikiria, nikasema katika harakati zangu za kutafuta maisha leo naenda kudanga, naambiwa nikadange. Niliumia sana. Niliumia ndugu mtangazaji. Nikamwambia mimi siwezi kudanga mimi. Akasema utaishije maisha ya mjini hapa, utalala wapi? Kule kuna sehemu ya kulala. Unalala unaishi, ila ndio hivyo ujue tu kudanga. Nikamwambia mimi siwezi kudanga. Acha tu nihangaike nitapata sehemu ya kukaa. Umeona? Mwisho wa siku nikaenda kwa mama mmoja hivi. Yule mama akanistiri, akaniambia kuna sehemu kijumba jumba hivi. Nikatandika zangu mkeka mule ndo nikawa nakaa. Umeona? Lakini mimi nilikuwa nimekaa pale, kuna siku tena nikakutana na mjomba akaja akaniita, akaniambia njoo.
Nikaenda mpaka mule, akanipeleka dukani. Sio mjomba huyo ambao ana duka, mjomba mwingine. Akanipeleka kwa yule mwenye duka mule. Akaniambia hivi, unakaa wapi? Nikamwambia mnanihitaji mimi nakaa wapi, mmenifukuza? Mimi nimehifadhiwa, umehifadhiwa na nani? Nataka tumjue, maana kuna leo na kesho. Mngekuwa unataka kama mjue kama nimehifadhiwa msingenifukuza. Umeona? Akaniambia wewe unakaa wapi? Nikamwelekeza nakaa kwa fulani. Yule yupo hivi na hivi. Nikasema wewe unatuaibisha sana. Ndio amekuhifadhi yeye. Umeona? Angu akawa anasema ana madeni. Yule ambaye anauza sijui madada sijui anahitaji huku nyenye. Nikamwambia mimi sijui anauza bangi sijui yupo hivi na hivi yule mlevi. Nikasema huyo huyo anapiga anavaga pensi anapiga mlegezo huyo ndo kanistiri. Niacheni nikae. Nyie si mmenifukuza. Acheni nikae nitafute nauli nirudi nyumbani. Maana hapa kutafuta kazi yashindikana, nikipata kazi nitakaa wapi? Umeona? Akaambia wangu akasema utarudije nyumbani na madeni yangu? Maana kuna watu nilikuwa nawadai pale dukani. Nikamwambia madeni, ungekuwa nataka nilipe madeni usingenifukuza dukani kwako. Sasa mimi nitawalipaje, nitakulipaje madeni? Watu nitawatafutaje, nitawapataje? Nije nilipe madeni? Hakuna kwenda nyumbani mpaka ulipe madeni. Umeona? Mjomba akasemaje mwingine akasema fanya kusanya madeni umlipe, umpe hela zake. Kaambia sawa. Kaambia sawa. Tampa. Ona. Nikatoka hapo mimi nikatoka nikaondoka. Kumbe yule wangu akawekea manani. Amekaa pale dukani anatangaza kabisa, anaambia watu. Akawa anasema kila anayemhifadhi Happy nitamkomesha, nitamkomesha kweli. Umeona? Sasa ile mimi nilikuwa sijui. Kuna watu wakawa wamesikia pale. After hapo akaenda kwa yule mama anayenihifadhi. Akamwambia, akampa onyo, wewe ndio unamhifadhi Happy, nitakukomesha. Yaani nitakuonyesha unamhifadhi yule. Kamwongea maneno gani mimi sikujua. Sasa siku ya siku mimi nipo zangu nyumbani narudi zangu hivi kule napokaa nakuja napandisha juu nakuta polisi wamekamata yule mama, wamekamata vijana. Mimi nikajua tu kawaida. Mimi nimekaa mpaka jioni ndo nakuja kujua kwamba mjomba wako ndo katuma polisi. Nikasema katuma polisi kwa sababu gani? Alisema atawakomesha kila mtu anemsaidia Happy. Nikasema sasa mimi nimefanya nini? Nimemkosea nini? Mimi nikawa najiuliza sielewi. Ikabidi mimi nikamtumia message, nikamwambia mjomba, kama wewe umefanya hivi na hivi na hivi, umeita polisi, mimi sijapenda, sio vizuri. Kwani wewe amefanya nini? Wewe umenifukuza mimi kanisaidia. Kwa hiyo atakayenisaidia mimi una nani? Unamfanyia hivyo? Umeona? Nashukuru Mungu ile nani akapata mchakato akatoka. Alivyotoka yule mama akaja akaniambia, wewe ipi umeniponza, umeniponza. Mjomba wako aliniambia hivi na hivi, kaniletea polisi. Mimi nimemkosea nini? Akaanza kuniambia moto unilaumu mimi, mimi sijui. Ndio hivyo. Lakini bado sijatoka, nipo nakaa pale. Lakini sasa kila sehemu napokwenda sasa hivi nikikaa watu wanaogopa, maisha hatutaki kukaa na wewe sasa hivi tunaogopa mjomba wako, sijui tukaletewa polisi hapa. Yaani imekuwa sasa mimi nikae kama popo bao ni nakaa hewani. Maana kila sehemu napoenda kukaa sasa hamna. Sitaki kugombana na mjomba wako mimi. Yaani kila sehemu sasa hivi ndio nakuwa hivyo. Sasa hapa ndugu wa Tanzania, mtangazaji, mimi nachotaka tu labda nirudi nyumbani. Kama biashara nitaifanyia nyumbani. Kakae tu kwa mama kule nimsaidie hata kazi. Maanake mamangu anaumwa. Mimi nipo huku, lengo langu kuja huku nitafute kazi nifanye. Mambo yametokea haya. Nikapigiwa simu mama anaumwa hivyo. Kosa nauli. Ndugu zangu wa huku nao ndo hivyo. Mambo ni mengi, yani sielewi hata nifanye nini. Hapa nachoomba Watanzania, mtangazaji, nipate nauli ya kurudi nyumbani. Hata kama itakuwa nimepata hela ya mtaji nitafanya kazi huko huko nyumbani nikiwa na mama yangu. Hivyo kwa saizi nipo, nachotaka niende nyumbani Niende kwa mama, ila kwenda kwa mama kwenyewe unaenda mikono mitupu, tuenda kumsaidia nini mzazi huko anaumwa. Umeona? Nachoomba tu kama inawezekana tusaidie na nauli, hata kama kuna vijisenti kidogo vitapatikana nikamsaidie mama. Ila naomba ndugu wa Tanzania, sio kama eti unaitwa unatoka mkoani unaambiwa njoo da, unashangilia ukajua huku ni kwepesi. I say, njoo hata una akiba yako, maana maisha huku ni magumu. Yaani ukija huku umekurupuka utaishia kuwa changudoa, kama ni mwanaume utaishia kuwa mvuta bangi tu. Laiti mimi nisingekaza. Muda mwingine nashukuru hata mafunzo ya jeshini yamesababisha nikaze. Yaani ningekuwa kiraia raia tu kindezi ndezi, saizi ningekuwa kahaba. Ningekuwa kahaba huko naliwa na kina Pididi huko mtaani. Lakini nashukuru Mungu nimekaza. Kwa hiyo naombeni msio mnakurupuka. Hii jina ni daa tu. So ndo kuna maisha magumu huku, ndo kuna huku maisha mepesi, maisha magumu ndo yapo huku sasa. Bora hata mikoani. Huku njoo umejipanga. Umeona huku hamna shamba. Kusema upata una maisha magumu unachukua jembe unaenda kulima kibarua, hakuna. Ni hivyo tu. Stori yangu imeishia hapo. Ni stori yangu halisi ya maisha yangu. Nilikuwa naomba kwa yeyote atakayeguswa atanisaidia, namba atatoa mtangazaji. Mashukuruni wasikilizaji wote pamoja na mtangazaji pamoja na redio EFM.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.